MCA wetu wa area na MCS wa hapa, MCS wote ambaye wako hapa, Mama Beatrice Nyangala ambaye PS wakiwemo chiefs, naona ACJ wako hapa, majirani. God is good and all the time. Mimi ningependa tusalamiane kwa ishara ya kupoteza ndugu yetu mpaka kule ile hema nyingine. Bwana asifiwe. Mimi nimekuja kwa sababu ya urafiki, undugu, ujirani, kwa kumpoteza rafiki wa karibu sana Enoch Andanje. Licha ya kuwa yeye alikuja kuingia siasa nyuma, alikuwa yeye ni mwalimu ambaye amefunza watoto wengi sana, wakiwemo watoto wa jirani ambaye ni Wakalenjin kutoka sehemu hiyo. Hakupakua watoto, alifunza na watoto wengi sana walifaulu. Na vile watu wengi nimeona wazee hapa majirani wanajua yale huyu muungwana ambaye amelala alifanya nini ili kuleta watu karibu, kuleta maisha ya watu karibu. Sisi zote tuko na huzuni kwa sababu tumempoteza mtu wa muhimu. Mimi nimeacha kazi muhimu kwa sababu leo muhimu ni kuja kulia na huyu Andanje, na kabla hata yeye kuwa kwa ile nafasi ya kung'ang'aniana mambo ya siasa, alikuwa na maisha nyingine ya ualimu. Walimu wengi najua wako hapa, najua watasema, najua watazungumza, lakini ya maana ni kwamba nimeleta machozi kushika mama hawa, mama mzazi, kuambia kwamba huyu Andanje alikuwa rafiki ya watu wengi, mimi nikiwemo mmoja, na mimi nimekuja kusema pole sana sana, kwa sababu huyu Andanje nafikiria hata akienda mbinguni, nafikiria tayari Mungu amempatia nafasi, kwa sababu hakuwa mtu mchokozi. Nafikiria kama kutakuwa na kesi ambayo watu watafanya, nafikiria huyu Andanje akiwa bwana yenu, akiwa mtoto wenu, nafikiri Mungu atampatia nafasi aketi ile kiti ya enzi, kwa sababu ya roho yake. Roho ilikuwa safi, alikuwa sio mtu mchokozi, alikuwa anapenda watu na sana alipenda watoto. Watoto wengi ambayo walifaulu walienda university, wanajua alipita mkono ya huyu muungwana anaitwa Enoch Andanje. So mimi nimekuja hapa, moja, kulia na wao watu; pili, kusaidia familia; na tatu, kupeana advice wa mama ambaye umepoteza huyu kijana. Naamini mama mzazi bado yuko. Ya, mama mzazi naamini yuko. Na mimi nilikuja hapa siku nyingine, ilikuwa Thanksgiving yake, ilikuwa sijui ni ya nini. Ilikuwa nafikiri ilikuwa ya mama, na alikuwa ameniita hapa. Leo ningetaka wale watu ambaye huyu Andanje amewacha mama yake, mimi naomba nyinyi ambaye mko hai, mko na nguvu, mshikilie huyu mama. Najua rais wa Kenya alileta kusaidia huyu Andanje kwa sababu pia alikuwa anajuana na yeye. Nakumbuka kati nyingine hapo Silungai, that Silungai haikuwa hivyo. Yule mtu aliweka bidii Silungai Girls ikaenda juu ni Enoch Andanje, mpaka akaleta ingine inaitwa Girls School. Na nafikiri alikuwa amekuja hapa Manda, this Manda secondary school na primary. Namuuliza MCA na watu ya Manda hapa, kwa sababu huyu aliwacha legacy mzuri ya watu. Mimi nataka tujenge hii Manda Secondary School kwa heshima huyu muungwana. Nyinyi na mimi ni kitu kimoja. Mimi natoka tu hapa Chepsaita, nyinyi mnatoka hapa. So sisi boundaries hiyo hatujui. Mimi nitakuja hapo Manda, tamuuliza Madam Nyangala tusaidie hiyo secondary school kuwa makumbusho na heshima ya Enoch Andanje. Hiyo ni mzuri ama ni mbaya? Yes, sababu jamii ambaye mtu akiwa mbele na ako na heshima, watu wanajivunia yeye kwa sababu ya yale atafanya. Jambo la pili ni mama wewe mchane na mama wachane. Unajua sasa sina historia sana. Mara naambiwa alikuwa na hivi, alikuwa hivi. Nitasema ile tu Mkristo huwa anasema. Nyinyi ambaye mmepatiwa nafasi ya kupaki baada ya bwana yenu kuondoka, hebu mjipe heshima. Hauwezi nunua heshima hata ukifanya nini. Nyinyi mjipe heshima, mpatie boma ya Andanje heshima vile alikuwa amepeana. Msije mkaanza tabia ya kukorokana, fujo, makesi. Ati sasa mnataka kujiingiza kwa kesi, malawyers wanakula pesa yenu for no reason. Hawa watoto ambayo mmezaa, wapi watoto ya Andanje wako wapi? Hebu simameni mkuja hapa. Hawa watoto ya Andanje, hebu tuwaone ni wangapi ndio sisi tuweze kuwapatia advice. Ya, wako kuna wengine ama ni wame, kuna msichana. Ukiona umri huu mzee amewacha, amewalea vizuri. Huyu ni msichana. Sasa nani ndio first born? Huyu msichana, wewe ni second, third born. Na last born pia yuko. Mimi ningeomba mbele hao wazee, wazee ni Abatobo, si ndio? Sijui ni Abatobo. Hapa hiyo ndio clan yake, Abatobo. Mnaulanga? Sasa hawa unajua hawa mchipe heshima. Baba yenu alikuwa rafiki yetu. Mimi nilijua baba yenu akiwa hana chochote. Niko wengine. Na mahuba. Na mahuba ita. Balamurie. Na malai. Haya, tuwapongeze, hii ni sawa sawa tu. Yes. Sasa hawa wakubwa ambaye mmeona hawa ni wadogo, msilete fujo. Na mimi nawaambieni, na mkiwa majirani, mimi napenda vile mnashangilia. Boma ni boma, si ndio? Andanje tu ameenda akatuacha sisi ambaye lazima nyinyi vijana, najua wengi wenu hapa hamna kazi. Najua wewe unasoma huko wapi? Kibabi Secondary School. Soma na bidii. Na wewe umemaliza, wewe ni mwalimu, unafunza, bado hujapata ile receipt ya kufunza wewe?
Mimi ni graduate wa children's science.
Eh?
Mimi ni graduate wa children's science.
Yeah, okay. Na wewe? Relation, eh? Na hao wadogo mimi najua wanakuja. Mimi advice yenu, nitakaa na nyinyi, nitawapatia namba yangu nyinyi. Msome. Msisumbue ule mama. Na mama ashirikiane na hii jamii hii ya Batobo. Kuna mama, ule mama mwenye kuzaa Andanje, muwe mkitembelea kila siku. Huyo mama ni baraka. Na mimi nitawapatia saa hii 100,000 mpelekee huyo mama ambaye alizaa Andanje. Hebu leta hiyo 100 hiyo, nyinyi mpelekee. Hata kama hamuna waja niwapatie, mpelekee, mchunge huyo mama. Si mtachunga? Mchunge ule mama ndio achunge mama yenu. Baraka inatoka kwa mama. Kuna watu wengi hawana nafasi. Hii pelekeni ule shosho mkiwa kitu kimoja. Na mpatie yeye kwa heshima. Ule mama ule, hapana mama yenu, mama yenu tutachunga yeye. Patie ule mama ambaye alizaa Andanje. Asanteni sana. Hawa enda salamia shosho. Endeni peleka, tafuta mtu ya kupeleka, asema asalam, very good. Chukueni watoto msalamie shosho. Mulala muriena. No bulai kujenda urio.
Sasa hii ndio maneno mzuri. Jambo la pili na la mwisho ndio niite PS, niite MCS waseme jambo moja. Mulete ujirani. Mimi nitaona vibaya sana kama mtatumia hii pesa ambayo tunawachangia kupeleka kotini. Tupumzishe Andanje. Kama kuna maneno ndogo ndogo msuluhishe, kuna wazee hapa topo watamaliza. Si mulamala? Mulamala. Hata hii kidogo kidogo hii uhusiano hii. Alafu baadaye asante sana, asante sana. Na kweli wanafanana na Andanje hii watoto. Kumbe sisi wanaume tunaendaga kando kando huko. Lakini Nyasaye ndio mlaita. Siku zako za mwisho watakuletea watu hapa, si ndio? Usiposaa pia wanasema huyu hana kitu. Sasa mimi nataka tusalamie kwa sababu hiyo ni baraka ya mwisho, si ndio? Jambo la mwisho ndio nifanya harambee. Mimi ningeomba watu ya Manda tutembee na nyinyi. Watu ya Manda hapa. Hata wakati kulikuwa hakuna chochote, nilifikiria kupatia watoto ya Manda milioni 1 wasome. Itakuwa ni aibu tuachane tu na hapa vyama, hii vyama ambaye inakuja kutoa watu wengine. Mimi nataka nitembee na watu ya Manda. Na mimi nimesema mimi nitakuja hapa Manda, nitaenda Matete, nitaenda hizo shule zote kama jirani. Kwa sababu jirani akifaulu, mimi pia nimefaulu. Si ni kweli? Tuache, hakuna ukabila. Kama ingekuwa watu ya Manda leo rais angekalia kiti. Si watu ya Manda hapo walipiga kura? Sasa nyinyi na sisi tuwe kitu kimoja. Tuachie nafasi yule mkabila moja ambaye anasurura Kenya. Hata mimi nashangaa ati iko mtu ako kwa DCP ati hapa Malava. Mtu we uko kwa DCP, yule mtu kwanza alipokuwa watu ya Malava. Hata leo tuko na nafasi moja ya PS kwa sababu alipinga rais sana usiku na mchana, watu ya Malava wasipate kitu. Na hata nyinyi mnajua kusema riso, ama nyinyi hamwezi sema riso. Sio mtu aende kabisa. Na hata kama ingekuwa kifo ya huyu muungwana, tulikuwa tumesema hawa wenzetu washindane, yule atapata, yule hatapata, sisi tutapanga kwa hii serikali. Na bado tunasema chakula ya watu ya Manda Shivanga lazima sisi tuone kama vijana ya nyumbani. Hiyo iko makosa kweli? Saa hii wakati ya kulia sisi tunakuja kulia na nyinyi. Ama hata wakati iko furaha tutembee na watu ya Manda Shivanga. Kwa hivyo mimi nawauliza kwa kunyenyekea wazee, kwa mama, mimi nitakuja hapa Manda Shivanga nitembee na nyinyi, tuzungumze na nyinyi mpaka tuelewane, kwa sababu tusipoteze ile tuko naye. Tunaweza kuwa na mawazo mambo mengi, lakini ujirani ni kitu ya maana. Unaweza kuponea in one way or the other. So mimi shukurani zangu ni kwamba nataka nitembee na watu ya hapa, na mimi nauliza tu wakulima, mlime hii mambo ya miwa sawa sawa, na niuliza watu ya mafactories walipe wakulima wakati inafaa. Mimi najua mnaenda kuchakua directors. Our directors ambaye mtawachakua muangalie sawa sawa, ili wasiende kuuza shares ya watu ya Malava. Nataka hii factory iko hapa Butali iweze kuweka bei juu kidogo kwa maneno ya wakulima, na ilipe kwa wakati mzuri. Ile ingine hii maneno ya mnaita nini roadblocks ama mnaita nini hii weighbridge, Employment ije karibu na watu, na ile watu nyinyi mtachakua Malava awe ni mtu anaenda kutetea watu, sio mtu ya hasira kutokea asubuhi mpaka jioni. Hauwezi endesha nchi na hasira ama namna gani? So watu ya Malava, mimi ningeomba nyinyi tutembee pamoja, tusikizane na nyinyi. Jamani, wacha niwaulize. Biblia inasema ujipende vile unapenda jirani yako. Mimi naweza kuwa nimefanya makosa kupenda majirani yangu ya watu ya Manda Shivanga? Ama nyinyi mnataka kubadilisha kusema nyinyi hampendi mimi kwa sababu mimi sio jirani? Mnaweza badilisha hiyo ile Mungu ameweka? No mwana shenivero mwana mdai? So Hiyo ndio nimekuja hapa, na sijakuja hapa kwa njia nyingine. Nimekuja ili nifanye hii harambee, family hii faulu, mama aende juu na kila kitu iende juu. Ile mengine yenu nimewachia wasee ya Batobo, watu ya Malava. Hii ya boma hii mtengeneze mpaka ikue pole pole. Khala. Khala? So sitasema mengi na ndio sikutaka sana kusema siasa. Nitakuja hapa kusema siasa. Nimesema vitu ya kusaidia watu hapa, mambo ya mahindi na hapa Manda tutauliza PS aleta hapa buying center. Tumeweka ingine Chepsaita, tunataka tuweke hapa isaidie wakulima, mambo ya fertilizer iwe karibu. Na mimi kama jirani, hiyo ndio maneno nitapigana. Mimi nimeona aibu sana. Naona MCA yetu anang'ang'ana. Naona aibu sana badala mimi kutokea hapa ati nasunguka kwa sababu barabara hii haipitiki. Hiyo ni mbaya. MCA tufanye bidii, nitakusaidia hii barabara uifungue, hii watu watembee wawe kitu kimoja. Hiyo ni sawa ama si sawa? Yes, so nikipata kitu ya kusaidia watu ya Malava nilete ama nipeleke mahali kwengine? Si nilete? Na hata mimi kidogo ningependa tu kusema ya kwamba kwa heshima ya huyu muungwana, na nimefika hapa mimi MCA, wewe next week or the other week kuja weka foundation ya 2 million secondary school ya hii shule yetu ya Manda. Wangapi wangependa tujenge Manda Secondary School iende mbele? Mimi nataka nione kwa mkono hapa. Hii Manda ikijenga, tunajenga maisha ingine. Andaja ametoka, lakini maisha ya watu hapa iendelee. Itaendelea ama itaendelea? Si tutaendelea na hiyo maisha mzuri? Tujengane, tuache hii mambo ndogo ndogo. Sasa jirani Mungu amekupa. We hata nikitamani mwingine haikaliki mpaka tuwe tu Kabras na mimi. Kabras mlaura kweli? Mlauranga. Si sisi tutembee pamoja. Yes. So hiyo ndio maana na mimi nimeona kanisa, nafikiri hii ndio kanisa Mungu mama huyu Andaja anaenda, na nilikuwa nimewafanyia harambee siku nyingine. Hii ni kanisa ile ya sukuti ile inapigwa, unakimbia kwanza unarudi, ama hii ni gani? Si ni hii? Watapiga leo tusikie. Ile unapiga alafu na shetani unakimbiza anatoka alafu tena unarudi, eh? Ndio hii. Sasa hii kanisa tukijenga iko ubaya kweli? Hiyo ndio maendeleo. Ukija kwa watu hapa usiseme tu mnua uswa alafu uende namna hiyo. Alafu MCS mimi nikitoka hapa kuna bashera hapa na kila mtu olole bashera bano waende nyumbani wakiwa sawa sawa. Sema mlauliraga. Nende shindu shititi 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 noti ya ingo. Shindu shititi noti ya ingo ita. Sasa jirani amefika, si lazima kuwe na mabadiliko kidogo ama namna gani? Hiyo ndio ujirani, hiyo ndio undugu, hiyo ndio kutembea pamoja. Ama nyinyi mnataka jirani akichoma nyama tu hata moshi anakula na nyumba yake. Mnataka namna hiyo? Alafu nimewaambia baada ya rais wetu kutoka mamlakani, tunataka uongozi itoke hapa kwa hii boundary ikuja hapa magharibi. Nyinyi mtashindwa kutupatia watoto ambaye watachukua hii utawala? Ati nyinyi mnafuata utawala mwingine ati TCP sijui Kawanya sijui nini. Kwani hao wanaanzisha chama wenyewe wako 7 of them. Lakini tumesema safari hiyo ingine mpaka kulasinjira neno mundu from Western Kenya. Ama hii utawala lazima ikuja hapa. Na mimi nasema asanteni. Mimi nimefurahi kwa kusumuzia. Nitaita Madam PS aje hapa, alafu nipatie MCS wetu waseme mimi ni jirani, alafu nirudi hapa. Nimeambiwa kuna aspirants na mimi nasema aspirants, asanteni, mmekuja kusimama na huyu muungwana na tusifanye propaganda. All of us we were at David Ndakwa function.
Anybody ambaye, na unajua ni kama wale watu wanaenda kwa waganga. Unaenda kwa mganga anakuambia utakuwa tajiri, na mganga mwenyewe ni maskini ajabu. And then unataka kuamini kweli mpaka unauza ng'ombe yako unaenda kwa mganga. So we were in the function. Hii maneno ilitoka ghafla, na tutachunga familia hii. Mama huyu nafikiri ni mwalimu. Sasa unajua sitaki kuingia sana. Naweza simamisha moja, 70 watoke saa hii. Na mimi sitaki hiyo kelele. Nyinyi wenyewe mtasema mambo yenu nikitoka. So mnaweza kumpigia huyu mama Beatrice Nyangala makofi aja aseme, alafu niite MCS nimalize na wabunge wetu. Niko na wabunge kutoka Shinyalu. Tumpigie makofi mbunge kutoka Shinyalu. Tuko na mbunge kutoka Likuyani, na wote wamekuja ili family wasimame na family ya Andanje na wazee ya sehemu hii. Huyu mama wasalamie, awasalamie sio.